Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo siku ya leo hii na kushiriki katika mjadala huu mzito ambao umebeba wananchi walio wengi ambao ndio wanategemea kilimo. Kipekee kabisa, Mheshimiwa Spika, naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba Wanakongwa, kama inawezekana wakupitishe bila kupingwa. Haiwezekani kazi kubwa unaoifanya kama spika alafu tena uende kushindana na watu wengine huko. Watanzania wanaoona hakuna sababu. Mimi naamini Wanakongwa wana busara, watatumia busara, watakupitisha jina lako, utarudi hapa na sisi tunataka uendelee kuwa spika. Hilo naamini litawezekana. Lakini la pili, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Yeye ndiye amekuwa muhimili mkubwa katika kuendeleza kilimo cha Watanzania. Na sisi sote bunge hili mnakumbuka alipotoa hotuba yake alisema, sitaki kusikia mkoa wowote wala wilaya yoyote ina upungufu wa chakula. Na hili Mheshimiwa Spika limewezekana katika kipindi cha miaka 5. Kwa kweli nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya. Lakini kipekee nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu, kama kuna kazi ambazo amefanya kwa wingi, ninaamini kabisa asilimia zaidi ya 70 ameshughulikia masuala yanayohusiana na kilimo. Amefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu amezunguka nchi nzima, kila kona amezungumzia kilimo. Kila mahali ameunda tume nyingi zimefanya kazi ya kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kazi hiyo uliyoifanya, mimi kama wana Ruangwa wana busara, hakuna sababu ya kumweka mtu mwingine kugombana na wewe. Kwa kazi kubwa uliyoifanya kama waziri mkuu, kuna haja kwamba tu wewe usubiri kura za maoni zimeshapita, uchaguzi umeshapita, urudi hapa bungeni tuendelee kuchapa kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana. Lakini kipekee ni washukuru waheshimiwa manaibu mawaziri. Wameshanirahisishia kazi yote. Wamefanya kazi vizuri, wamejibu hoja mbalimbali za wabunge. Kwa kweli wamefanya kazi vizuri sana na wananisaidia sana katika kutekeleza majukumu yangu. Kwa kweli nawapongeza sana waheshimiwa manaibu mawaziri. Nina imani na nyinyi huko kwenu mtakakokwenda, basi mtapita bila kupingwa. Lakini wakati huko wanawapitisha bila kupingwa, nina imani hata wananchi wangu wa Vwawa huko watasema na mimi Hasunga napita bila kupingwa. Mheshimiwa Spika, kwa kweli waheshimiwa wabunge wamechangia vizuri sana. Muda haukutosha, lakini hoja walizoziibua ni nyingi na kwa kweli wamesema kwa undani na kwa umahiri mkubwa. Tumepata wabunge ambao wamechangia kwa kuzungumza, wabunge 21. Bahati mbaya hatujapata namba kamili ya wabunge ambao wamechangia kwa maandishi, lakini katika kipindi kifupi wameibua hoja nyingi sana. Ni wazi kabisa katika kipindi hiki cha dakika 20 hatutaweza kumaliza kujibu hoja zote, lakini hoja nyingi tutakuja kuwajibu kwa maandishi, tutazieleza, tutafafanua kwa undani sana namna ambavyo tumejipanga katika kuhakikisha tunasimamia kilimo. Lakini kipekee, Mheshimiwa Spika, nipongeze sana kamati yetu ya kilimo, mifugo na maji. Wamefanya kazi nzuri sana na wameibua hoja za msingi nzuri sana. Hoja nyingi wamezisema na nyingine kwa kweli hatutaweza kuzijibu, lakini nitaomba niahidi tu kwamba hoja nyingi hizi tutazijibu kwa maandishi, tutatoa ufafanuzi wa kutosha namna ambavyo tumejipanga katika kuchukua hatua. Lakini moja ya hoja ambazo wamezisema, hoja ya kamati ni kuchukua hatua za kinidhamu na kisheria kwa wahusika waliobainika kuingiza pembejeo feki. Mheshimiwa Spika, ni wazi kabisa na wabunge wengi wamechangia, ili kilimo kiweze kuendelea, ili kilimo kiweze kufanya vizuri, lazima tuanzie kwenye upande wa pembejeo. Na kabla ya pembejeo kwanza, sisi tunasema lazima tuanze kwenye utafiti. Tukiimarisha utafiti, utafiti utatupatia mbegu zilizo bora. Mbegu zile zilizo bora ndio tutazipeleka kwa wakulima.
Na wakulima wa nchi hii, Mheshimiwa Spika, kwa ardhi ya nchi hii ambayo tumebarikiwa, tuna ardhi inayofaa kwenye kilimo zaidi ya hekta milioni 44.2 zinafaa kwenye kilimo. Ni hekta nyingi sana. Kati ya hizo milioni 29.4 zinafaa kwenye kilimo cha umwagiliaji. Lakini angalia eneo tunaomwagilia sasa hivi ndio tunasema tumefika hekta 690,000. Bado tuko chini. Sasa basi, kama tutaweza kufanya vizuri kwenye utafiti, tukapata mbegu zilizo nzuri, tukawekeza kwenye hizi hekta zinazofaa kwenye kilimo, wananchi wote tukawahamasisha kwenda kulima kilimo cha kisasa, wakatumia teknolojia ya kisasa, wakatumia mbegu nzuri, wakatumia mbolea, nina uhakika nchi hii tunaweza tukawa na chakula cha kutosha, tunaweza tukapata mazao ya kutosha ya biashara, na tunaweza tukajenga uchumi ambao ni imara, ambao unatokana na kilimo. Kwa hiyo lazima tuanzie hapo kwenye utafiti. Sasa pembejeo, Mheshimiwa Spika, tunaposema pembejeo tunaelekeza, tuna mambo matatu makubwa. La kwanza ni mbegu bora, lakini la pili ni mbolea. Mbolea, na mimi nimesikiliza hoja za wabunge wengi waliosema, mmechangia kuhusiana na mbolea, na mimi nasema katika mwaka ambao matumizi ya mbolea yamekuwa ni makubwa ni huu mwaka. Mwaka huu matumizi ya mbolea yamekuwa ni makubwa sana. Mwanzoni, Mheshimiwa Spika, tulikadiria tungenunua, tulikuwa tunahitaji mbolea tani 586,500. Lakini hadi leo hii hatujafunga kilimo, tunaendelea. Tumetumia tani 633,000 zaidi ya kile tulichotarajiwa, na mbolea zote hizi zimekuja. Na tatizo lililokuwepo siku nyingi lile la kwamba mbolea sasa zinachelewa, hazipatikani, haziji kwa wakati, zinakuja kwa bei kubwa, zinakuja hazifai. Mheshimiwa Spika, kwa timu hii ya viongozi wangu wote, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na naibu katibu wakurugenzi, tumelisimamia. Mwaka huu tumefanya vizuri, hatujapata mbolea feki. Hatujapata mbolea feki. Tumejitahidi sana, na mbolea zote zimekuja kwa wakati, zimekuja zimefika karibu kila eneo. Kuna kipindi tulitaka kupata hitilafu kwenye mbolea za urea ambazo tunazinunua kwa mfumo wa pamoja, lakini tulichukua hatua na mbolea zimepatikana. Kwa sasa hivi hatuna tatizo. Tunachokisema sisi, kila Mtanzania mwenye uwezo wa kulima ni wakati mwafaka sasa wa kwenda kulima. Kazi ya serikali ni kuhakikisha pembejeo zinakuja kwa wakati, mbegu zitakuja kwa wakati, mbolea zitakuja kwa wakati, viuatilifu vitakuja kwa wakati, Watanzania wakalime. Wapo vijana wako wengi wanatafuta kazi mitaani sasa hivi, wanatafuta kila mahali, hazipatikani kazi. Mimi nataka niwaambie ziko kwenye kilimo. Huko ndio eneo ambako kuna kazi zipo. Zipo changamoto chache ambazo lazima tuziweke vizuri, namna ya kupata mitaji, namna ya kwenda kuwekeza, teknolojia za kisasa tunazipataje? Haya yote tunayafanyia kazi, tutayarekebisha, yatakaa vizuri kabisa, ili Watanzania hawa, ili vijana hawa, ili akina mama hawa waende wakawekeze kwenye kilimo, na nchi yetu tupate chakula cha kutosha, lakini tupate mazao mengi ya biashara yaweze kuleta fedha nyingi za kigeni. Mheshimiwa Spika, tumeona kabisa sasa hivi nchi za jirani nyingi hazitakuwa na chakula cha kutosha, lakini Tanzania mwaka huu tunacho chakula cha kutosha. Nchi nyingi wenzetu, bahati mbaya kule nzige walipita, maeneo mengine kuna ukame, mengine kuna mafuriko, na sisi Tanzania kuna maeneo tuna mafuriko, lakini bado uwezo wa kupata chakula cha kutosha ni mkubwa sana. Tutapata chakula cha kutosha. Ninachowaomba Watanzania, katika hiki chakula watakachokuwa nacho wasikimbilie kukiuza, wasikimbilie kuuza nje, wakitunze. Lakini nina imani kabisa pale wanapoona kuna haja ya kuuza, basi wauze, na sisi kama serikali tutahakikisha wanapata bei nzuri, wauze kwa bei ambayo itakidhi mahitaji yao. Sasa hivi nimeona kuna wananchi wameanza kuuza debe la mahindi 5,000. Kuna baadhi ya maeneo nimeona. Nataka niwaambie mwaka huu debe halitakiwi kupungua 10,000. Akiuza gunia moja ana mfuko wa mbolea na chenji inabaki, anaenda kununua mafuta, anafanyia na vitu vingine. Mpunga sasa hivi tumepata mwingi, japo Morogoro na maeneo mengine kama Simiyu tumepata mafuriko makubwa, hawatapata sana, lakini maeneo mengine pia yameibuka, yamelima vizuri na uhakika tutapata vizuri. Nachotaka kusema kwenye hili swala la biashara ya mazao, Sisi tunatamani watu wafanye biashara, lakini tunaogopa hawa watu wa nje kutoka nje kwenda moja kwa moja kwa mkulima mmoja mmoja kule chini, ndio changamoto. Usalama wa nchi utakuwa sio mzuri. Sisi tunachosema halmashauri ziweke maeneo mahususi ambapo watu kutoka nje watakwenda kununua mazao mbalimbali. Viwekwe vituo kila kwenye halmashauri, waseme mtu wa nje anakwenda pale, anajisajili kwenye halmashauri, anapata kibali, wanatafuta mazao, wananunua pale, wanaenda kupeleka. Kwa namna hiyo itatusaidia, tutakuwa na takwimu sahihi, ni kiasi gani ya chakula, ni kiasi gani cha mazao kimeenda nje ya nchi. Bila kufanya hivyo, tutakuwa hatuna uwezo wa kufanya vizuri. Mheshimiwa Spika, kazi ya Wizara ya Kilimo ni kusimamia sera, kusimamia miongozo, kusimamia kutoa namna ya kuwasimamia maafisa ugani na kadhalika. Maafisa ugani wako TAMISEMI, lakini tunashirikiana na TAMISEMI na sasa hivi tunazungumza namna ya kuboresha, namna ya kuwasimamia wale maafisa ugani. Nchi kama Uganda wamefanya vizuri sana kwenye kuwasimamia maafisa ugani, wana miongozo mizuri sana namna ya kuwasimamia maafisa ugani. Na sisi, Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu mwaka 2006 lilipitisha marekebisho ya sheria ndogo ambalo lilitoa madaraka kwa sekta zinazohusika kusimamia wale wataalamu wa TAMISEMI. Wale wataalamu wa TAMISEMI wako TAMISEMI, lakini sekta zinazohusika zinatakiwa kuwasimamia, na sisi tunao wajibu wa kusimamia maafisa ugani. Kwa sasa hivi hili tutaliweka vizuri ili waweze kutoa mchango mkubwa katika kuhakikisha kwa kweli wanaleta mageuzi makubwa. Lakini tunapitia sheria. Mheshimiwa Spika, tulitamani kabla bunge lako hili halijaisha, tulitaka sheria ya kilimo ije hapa bungeni. Bahati mbaya michakato tumetengeneza huko haikuweza kufikia hatua za mwisho. Nina imani bunge linalokuja, moja ya kitu kitakachofanyika ni kupitia sheria mpya ya kilimo pamoja na sera zingine ambazo zitakuwa zimeletwa. Lakini nafurahi katika bunge lako hili wabunge tutawasilisha sheria, marekebisho ya sheria chache chache hapa zitakuja bungeni. Katika bunge lako hili tutaleta sheria ya kuanzisha kuunganisha TPRI pamoja na wale wa PHS walioko kwenye vituo. Hii bunge litatafakari na kupitisha. Tutawashukuru sana mtakapotupitishia hizo sheria. Lakini tulitaka ushirika tuje na sheria mpya, nayo bahati mbaya haikuweza kukamilika katika kipindi hiki, iko kwenye michakato, itaendelea kukamilishwa vizuri ili wadau mbalimbali waweze kufi. Lakini tunataka tuwe na mambo yaende vizuri. Nachotaka kusema Mheshimiwa Spika, sisi tumeweka mkakati wa kutosha ili kuhakikisha tunawahudumia wakulima. Huwezi kumhudumia mtu usiyemjua, huwezi kumhudumia mtu usiyemtambua. Ndio maana tukaweka mkazo kwamba lazima kwanza tutengeneze kanzidata ya kuwasajili wakulima wote ili tuwajue. Tukijua mkulima huyu ni mkulima wa korosho, huyu ni mkulima wa kahawa, hawa ni wakulima wa mahindi, hawa ni wakulima wa zabibu, hawa ni wakulima wa michikichi, wako wangapi, wanalima eneo lenye ukubwa kiasi gani, wanahitaji nini, ndio tunaweza kuwahudumia. Bila takwimu sahihi hatuwezi kuwahudumia. Na hatutaki tuendelee kuimba kwamba kilimo ni uti wa mgongo bila kuwa na sera madhubuti, bila kuwa na mikakati na miongozo madhubuti ya kuhakikisha kwa kweli haya yanaonekana kwa matendo. Nina imani haya yote tutayafanyia kazi na tutayaweka vizuri. Mheshimiwa Spika, zipo hoja nyingi, mimi nitajibu kidogo sana. Swala la malipo ya korosho ya kipindi kilichopita, manaibu wameshafafanua kidogo. Malipo ya korosho katika mwaka 2018, na mimi nafurahi na nashukuru sana pongezi za Nape na wengine wote waliohusika wa kutoka kwenye korosho. Tumehakikisha kwamba mwaka huu hatukupata shida popote. Tumepata shida pale tu ambapo vifungashio vilichelewa. Na vifungashio kwa sababu vyama vya ushirika vilikuwa vinaagiza, vilichelewesha, ndio tukapata shida, ndio korosho chache zilizobaki. Lakini wale wa msimu ule ambao serikali tulinunua ndio kidogo bado hatujamaliza kuwalipa. Lakini mpaka sasa hivi nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba sasa hivi serikali imetoa fedha na sasa hivi wanaendelea kulipwa na wananchi wote kama tulivyojiwekea lengo kwamba kufikia tarehe 30 mwezi wa 6 wawe wote wamelipwa, tuwe tumeachana kabisa na matatizo haya.
Na nakubaliana na mchango wa Ngombale kwamba hata wale wasafirishaji wote tumewaweka kwenye orodha ili wote ikiwezekana waweze kulipwa, tumalizane, tuendelee kuchangia katika uchumi wa taifa letu. Hili tutalisimamia. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kidogo kuhusu masoko ya mazao. Kwenye masoko ya mazao na hasa katika kipindi hiki cha homa hii ambayo inasababishwa na virusi vya korona, tutapata changamoto kidogo, kwa sababu kama hali itaendelea kama hivi, maana yake wale wateja ambao huwa wanakuja huku kwetu hawataweza kufika. Hasa kama hawataweza kufika, tutafanyaje biashara ya mazao yetu? Tulichojipanga sisi ni kwamba tunategemea kutumia njia tatu. Njia ya kwanza ni kutumia kuuza kwa mtandao. Kuuza kwa mtandao maana yake tutatumia soko la bidhaa, tutauza, tutatangaza tenda, mtu aliko kokote huko duniani, kama yuko locked in, yuko locked down, huko huko aliko, yeye atabidi kwenye mfumo na atatangaza kwamba ni kiasi gani anahitaji, na sisi tutamhakikishia mzigo wake utafika bila shida yoyote. Hili tumelisimamia na tulishalizindua kule kwenye Nane Nane kule Simiyu. Tunataka lazima tuhakikishe soko la bidhaa lililozinduliwa na bunge hili lifanye kazi. Lakini ya pili, tunasema balozi zetu zilizoko huko nje kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje, lazima sasa tuwatumie, watusaidie, waongee na wanunuzi walioko huko, wafanyabiashara wanaohitaji bidhaa, waingie kwenye mikataba na hao watu, ili kusudi hao sisi tukiona bei ni nzuri hatuhitaji hata kutangaza tenda. Swala ni kuingia kusaini mkataba na kwenda kuwauzia wananchi, wanapata hela nzuri, na hiyo itawasaidia sana sana sana. Kwa hiyo hilo tumeelewa. Lakini nizungumzie kidogo kuhusu soko la chai, na wameshasema manaibu mawaziri. Soko la chai, chai yetu ilikuwa ni zao lililoathirika sana baada ya ugonjwa huu kuanza. Tulikuwa tunategemea soko la Mombasa. Soko la Mombasa lilipofungwa kwetu hapa tulikuwa hatuna uwezo mahali popote pa kwenda. Namshukuru sana Waziri wa Viwanda na Biashara, wametupatia eneo pale Dar es Salaam, tunafanya maandalizi, tunataka kuzindua soko la kwetu la kufanya minada ya chai hapa hapa nchini, na hiyo itatusaidia. Na sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, ni pamoja na soko la mazao mengine kama ya bustani, kama pamoja unakuta sasa hivi Kenya wanauza maparachichi kwa wingi sana, kwa sababu maparachichi ya Tanzania yote tunayasafirisha huku, tunapeleka kwenda kusafirishia Nairobi, kwenda kusafirishia Mombasa. Hii haiwezekani. Tunazo ndege za kwetu, tunazo ndege za watu binafsi, tunataka masoko lazima yafunguliwe hapa hapa kwetu, tuweze kuwa na takwimu sahihi na tuweze kuona manufaa ya haya yote ambayo yapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninachotaka kusema, sisi tumejipanga vizuri, na ndio maana nimesema kwa kauli moja tu kwamba mwaka ujao sisi kwa kuona hizi fursa zilizopo kwenye kilimo, tunataka nchi sasa izalishe chakula kingi ili sisi tuwe ndio habu ya kulisha nchi za Afrika Mashariki na nchi za kusini mwa Afrika. Lakini tunataka mazao mengine ya bustani. Sasa hivi tumeshaingia soko la Ulaya, tunataka tuende Uarabuni, tunataka tuende kwenye masoko mengine. Na bahati nzuri hata ndege za kwetu moja imeanza kufanya ya mizigo. Lakini hizi ni jitihada nzuri sana, na naipongeza sana serikali yetu kwa kazi nzuri. Tunataka kwenye mazao ya biashara tuzalishe zaidi ya tani milioni 5.2. Milioni 5.2 kwa mchanganuo mwingi tu. Kwa mfano, tunataka zao la pamba tufikie tani 400,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu amelisimamia sana. Sisi tunataka tufike tani 400,000. Mwaka huu tumefika tani 352,000. Sasa tunataka tufike tani 400,000. Lakini tunataka korosho tufike tani zaidi ya 350,000. Tunataka chai tufike tani 40,000. Kahawa tunataka tufike tani 50,000, 90,000. Lakini miwa ambayo nchi tunayo, ardhi tunayo, tunapata shida ya sukari wakati kila kitu tunacho, tuna uwezo wa kuzalisha. Tunataka tuzalishe miwa zaidi ya tani milioni 4.2. Hii ni mikakati ambayo tumejiwekea. Mazao ya bustani tumeweka mkakati wa kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi imani yangu ni kwamba naomba wananchi wote wa Tanzania tukubaliane na waelewe kwamba kilimo sasa hivi ni biashara, kilimo ni viwanda, kilimo ni ajira.
Kilimo ni maisha, kilimo ni chakula. Wote tukielewa hivyo, Mheshimiwa Spika, tutafanikiwa kusukuma kilimo na kila mmoja wetu humu. Tena niwapongeze na wabunge. Wabunge wote hapa kwa asilimia kubwa ni wakulima, na kama kuna mbunge halimi atakuwa na matatizo yake binafsi. Mimi naamini wote ni wakulima, na wapongeza, ni wadau wangu Watanzania wote na wakulima wa nchi, na wapongeza kwa kazi kubwa, waendelee kuchapa kazi na Mungu atakuwa pamoja nasi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, asante sana kwa kuhitimisha hoja yako ukisaidiwa na waheshimiwa manaibu waziri kwa ufasaha mkubwa kabisa, na kama mlivyosema mwanzo, basi mengine yale mtayafafanua kimaandishi na kututupia kwenye tablets zetu kwa ajili ya faida yetu na faida ya wapiga kura.